Wanabuchosa, napenda kuwatia ujasiri na nataka kuwaambia au nataka niwaeleze, sina hakika kama mnajua kwamba nyie ndio wenye nchi. Mnalifahamu hilo? Wangapi wanalijua? Hebu nione mikono. Asante sana. Wenye nchi sio hao maaskari mnawaona hapa. Wenye nchi ni nyie. Mtu mmoja mmoja anayeitwa Mtanzania kwa ujumla wetu sisi ndio wenye nchi, ibara ya 8 ya katiba. Na nazungumza katiba, sizungumzi maneno ya Dr. Slaa. Tunaelewana? Kwa hiyo acheni uoga, acheni hofu. Nimeona maaskari wangu mchana walikuwa wanatembea na lilori likubwa sana wenye askari. Maaskari hawatakiwi kuonekana kwenye shughuli kama hii ya kisiasa, kwa sababu kitendo cha maaskari kuonekana kwa wingi ni vitisho. Sasa kwa sababu ya muda niache, najua maaskari wamenielewa. Lakini niseme la pili, rais anaingiaje kwenye uongozi? Rais anapatikanaje? Mnaijua anapatikanaje? Rais anapatikana kwa kura. Kama rais anapatikana kwa kura, rais anatamkaje hadharani kwamba yeye ni chura kiziwi? Rais anawaambia watu wake kwamba yeye ni kura, ni chura kiziwi, anastahili hata kuwa kitini? Samia, jitafakari kama unastahili kuwa kitini leo sasa hivi ulipo. Kama wewe ni chura kiziwi, Watanzania wanaongozwa na nani? Na chura na viziwi. Watanzania, dunia ifahamu, Samia ameshaacha kazi yake tayari. Sasa kwa kuwa ameacha yeye, ndio maana sisi tumekuja no reform no election. Kama hakuna marekebisho ya katiba na sheria ambayo inampa rais kutamka analotaka, basi hatuna sababu ya kwenda kwenye uchaguzi. Uongo kweli? Wangapi wanakubaliana? Asante. Najua kuna watu bado watahitaji kuzungumza, na ili tumpe makamu muda wa kutosha. Asanteni sana.